Hii ni Tanganyika TV, jina langu ni Erasto Mashauri na hizi ndizo habari kuu za ulimwengu leo. Rais wa DRC Felix Tshisekedi amemtaja moja kwa moja mtangulizi wake Joseph Kabila kwa kuwa mfadhili wa waasi wa M23 wanaoendelea kuvamia maeneo kadhaa ya mashariki mwa nchi hiyo wakiungwa mkono na jeshi la Rwanda. Tshisekedi aliyasema haya wakati alipohudhuria kongamano la usalama mjini Munich nchini Ujerumani. Sidhani kwamba upinzani ulioamua kuchukua silaha na kwenda kuishirikisha Rwanda na kuja kuchochea mapinduzi haya dhidi ya jamhuri kwamba uko ndani ya haki yake. Ni wazi kuwa wafadhili wa kweli wanajificha, na mfadhili halisi wa upinzani huu ni mtangulizi wangu Joseph Kabila, amesema Felix Tshisekedi. Ameongeza kuwa hata hivyo Kabila hakubali madai ambayo kambi ya Kabila inakanusha moja kwa moja. Ferdinand Kambere ambaye ni naibu katibu mtendaji wa kitaifa wa chama cha People's Party for Reconstruction and Democracy PPRD anathibitisha kwamba kauli za Felix Tshisekedi zinaonyesha kukata tamaa kwake katika kukabiliana na mzozo wa usalama mashariki mwa DRC. Kambere ameeleza kusikitishwa kuwa Rais Tshisekedi wa sasa anamlaumu mtangulizi wake wakati ambapo taifa linahitaji umoja kukabiliana na uchokozi wa Rwanda. Rais Felix wakati akihudhuria mkutano wa usalama mjini Munich alikutana pia na mwendesha mashtaka wa mahakama ya kitaifa ya uhalifu wa kivita ICC Karim Khan. Wawili hao walijadiliana kuhusiana na ushuhuda ambao mahakama hiyo imeupata katika uchunguzi wake wa makosa ya uhalifu wa kivita dhidi ya binadamu yanayotekelezwa mashariki mwa DRC. Mwendesha mashtaka wa ICC anatarajiwa kuzuru DRC mwishoni mwa mwezi huu wa Februari kuendeleza uchunguzi wake dhidi ya uhalifu unaotekelezwa dhidi ya binadamu. Khan na Tshisekedi walikubaliana kwamba ni lazima haki itendeke dhidi ya wahusika wote wanaotekeleza uvamizi dhidi ya raia wa mashariki mwa DRC. Rais Tshisekedi pia alizungumza na Rais wa Ujerumani Frank Walter kuhusu haja ya Rwanda kuwekewa vikwazo vya kiuchumi kama njia moja ya kuachana na uvamizi wake mashariki mwa DRC. Baada ya ziara yake fupi ya kikazi nchini Ujerumani, Rais Tshisekedi anatarajiwa kurejea jijini Kinshasa, wakati huu waasi wa M23 wakiripotiwa kuingia katika mji wa pili kwa ukubwa wa Bukavu, Kivu Kusini. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameagiza kuheshimiwa kwa ardhi na uhuru wa DRC, akionya pia dhidi ya mzozo wa Kongo kugeuka kuwa wa kikanda. Matamshi yake katika kikao cha wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika unaofanyika jijini Addis Ababa nchini Ethiopia ameyatoa wakati huu waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakiingia katika mji wa Bukavu, Kivu Kusini. Mzozo wa DRC umepewa kipaumbele katika kikao hicho, shinikizo la kitaifa likiendelea dhidi ya Rwanda kusaidia katika usitishaji wa mapigano mashariki mwa DRC. Rais wa Rwanda Paul Kagame ameonekana akihudhuria mkutano huo wakati mwenzake wa DRC Tshisekedi akikosa kutokana na hatua ya waasi wa M23 kuingia katika mji wa Bukavu. Hatua ya waasi wa M23 kuingia katika mji wa Bukavu imejiri baada ya kuingia katika mji mwingine wa Goma, Kivu Kaskazini. Mjini Goma walidaiwa kudhibiti uwanja wa ndege wa Goma kabla ya kuelekea katika mji jirani wa Bukavu. Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na wale wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tarehe 8 mwezi huu kwa kauli moja walitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano nchini DRC, makubaliano yakirejelewa tena siku ya Jumanne ya wiki hii. Wakati huo, Sibi Lawson, mwakilishi wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP, na Sara Nguyeni, afisa usalama wa shirika hili, wamefukuzwa nchini Burundi siku ya Ijumaa Februari 14, 2025. Nambari moja wa WFP nchini Burundi na afisa wa usalama waliondoka nchini humo wakitumia ndege ya Rwanda Air. Serikali ilikuwa imewapa saa 48 kuondoka baada ya kuwafahamisha kuhusu kufukuzwa kwao. Chanzo cha mgogoro: maelekezo ya usalama wa ndani yaliyotumwa kwa wafanyakazi ambayo yalivujishwa kwenye mitandao ya kijamii yaliwataka kuweka akiba ya chakula kwa wiki mbili, maji, mafuta ya nyumbani na pesa taslimu iwapo kutatokea tatizo la usalama. Maagizo hayo yamepitishwa kwa wafanyakazi wote. Haikubariki kwa serikali ya Burundi ambayo maagizo haya yanalenga kuzua hofu kwa mabalozi na raia.
Kwa hivyo maafisa hao wawili walishutumiwa kwa kuhatarisha usalama wa taifa na kulazimishwa kuondoka nchini. Mzozo huu unakuja katika hali ambayo mvutano unaongezeka nchini Burundi inayoshirikiana kijeshi na Kinshasa katika vita dhidi ya M23 inayoungwa mkono na Rwanda ambayo inasonga karibu na mpaka wake. Burundi inaendelea kuhusika katika vita vinavyoendelea mashariki mwa DRC ambapo ilitia saini makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi tangu Septemba 2023 na kuifanya kuwa mshirika wake mkuu wa kikanda. Hii iliwezesha Gitega kurasimisha uwepo wa kijeshi ambao ulikuwa wa siri hadi wakati huo. Tangu wakati huo, jeshi la ulinzi la taifa la Burundi FDNB liliongeza juhudi na kupeleka karibu wanajeshi 10,000 wa Burundi katika nchi hiyo jirani, haswa kukabiliana na kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda. Kwa siku mbili, kikosi kipya TAFOC ya 22 ya kikosi kazi Task Force kwa lugha ya kijeshi kimekuwa kikikusanywa huko Gatumba, mji wa mpakani mwa DRC, kabla ya kutumwa katika eneo la Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Hii itafikisha 16 idadi ya bataliani ya vikosi vya Burundi vilivyotumwa mashariki mwa DRC. Sehemu kubwa ya kikosi cha Burundi kiliunganishwa katika mfumo wa ulinzi wa Bukavu katika jaribio la kuzuia kusonga mbele kwa M23 inayoungwa mkono na Rwanda. Hiki ni kikosi kilichowekwa chini ya amri ya Jenerali Pontien Hakizimana almaarufu Mingi, yaani brigedia 4 kila mmoja ikiwa na bataliani 3. Katika ufunguzi wa mkutano wa kilele wa Umoja wa Mataifa AU, Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, amebainisha siku ya Jumamosi Februari 15 kwamba kuna ulazima wa kuepuka kuongezeka kwa machafuko ya kikanda kwa gharama yoyote na kwamba uhuru na uadilifu wa eneo la DRC ni lazima uheshimiwe. Saa chache baada ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kuingia katika vitongoji vya kaskazini mwa Bukavu, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa pia ametoa wito wa mazungumzo kati ya pande zinazopigana mashariki mwa DRC. Umoja wa Ulaya umesema siku ya Jumamosi kwamba unachunguza kwa dharura chaguzi zote zinazoweza kuchukuliwa. Ukiukwaji unaoendelea na uadilifu wa eneo la DRC hautotharia hivyo bila jibu, ameongeza Anwar Eli Anon, msemaji wa EU kwa masuala ya mambo ya nje kwenye mtandao wa X. Kwa upande wake, diplomasia ya Ufaransa imetoa wito siku ya Jumamosi kusitishwa mara moja kwa mashambulizi na kutaka kuondoka mara moja kwa vikosi vya Rwanda vinavyounga mkono kundi lenye silaha linalopinga serikali ya DRC. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi anataka kurudisha ardhi aliyoipoteza kwa waasi, ikiwemo mji mkubwa wa mashariki mwa Goma, na kuzuia waasi hao kuchukua zaidi. Anamshutumu Rais wa Rwanda Paul Kagame kwa kuunga mkono waasi wa M23 kwa silaha na wanajeshi, akiishutumu Kigali kwa kuvamia mipaka ya Kongo kwa lengo la kuiba mali ya nchi hiyo na kupanga mageuzi ya utawala. Mashtaka kwamba Rwanda inaunga mkono mashambulizi ya M23 yanatokana na ushahidi uliowasilishwa katika ripoti ya Umoja wa Mataifa na ambao unaungwa mkono kwa kiasi kikubwa na serikali nyingi za Afrika na za Magharibi ambazo zimeitaka Kigali kujiondoa na vikosi vyake. Hata hivyo, kinachomshangaza Tshisekedi, hakuna yoyote aliyejizatiti kwa kauli yao ya kuitikia wito wa Kinshasa wa vikwazo na hatua kali nyingine. Rais wa Kongo pia ana wasiwasi kuhusu kuimarisha utawala wake. Nadhani usalama wa kisiasa wa serikali yake uko hatarini, alisema Jason Stearns aliyewahi kuwa mpelelezi wa Umoja wa Mataifa huko DR Congo na kwa sasa ni profesa katika chuo kikuu cha Simon Fraser. Kuna wasiwasi kwamba harakati za M23 zinaweza kuhamasisha upinzani wa ndani au kusababisha mapinduzi kwenye jeshi lake ambalo lina sifa ya kugawanyika na kudhoofishwa na rushwa. Katika mgogoro huu, kiongozi wa muda mrefu wa Rwanda Kagame ndiye amekuwa akitajwa, lakini amekuwa mzoefu katika kujiepusha. Ana historia ndefu ya kuingilia kijeshi ndani ya DR Congo kunakohusishwa na matokeo ya mauaji ya kimbali ya Rwanda ya mwaka 1994. Rwanda imekuwa ikikanusha kutoa msaada wa kijeshi kwa kundi la M23, lakini mara kwa mara inasisitiza itafanya kinachohitajika kujilinda.
Kagame anasisitiza kuwa kipaumbele cha Rwanda ni kuangamiza kundi linalomiliki silaha lililoundwa na wahusika wa mauaji ya kimbali ya Wahutu ambao waliua Watusi wa Rwanda na kisha kutoroka hadi kunakotajwa sasa kuwa mashariki mwa DR Congo. Amewashutumu wanajeshi wa DR Congo kwa kuungana nao na wengine kuua Watusi wa Congo ambao M23 inadai inawalinda, lakini pia kutishia Rwanda. Katika kiwango cha kidiplomasia, Rwanda inataka uthibitisho wa madai hayo kwamba mgogoro ni tatizo la Congo na Kigali inajilinda tu dhidi ya vita vya kiraia. Inadai kwamba Kinshasa ijadiliane moja kwa moja na M23, jambo ambalo inakataa kufanya. Lakini pia Rwanda inalochukulia jeshi la Burundi kama tishio jingine la usalama katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi inayopakana na Rwanda na DRC imekuwa na maelfu ya wanajeshi huko kwa miaka mingi. Walikwenda kuwafuatilia waasi wa Burundi, lakini sasa wanasaidia jeshi la Kinshasa katika vita dhidi ya M23. Uhusiano kati ya Rwanda na Burundi unazidi kuwa mbaya. Nchi hizi mbili zina muundo wa kikabila unaofanana, lakini kinyume na Rwanda, Hutu ndio wanaoshikilia madaraka nchini Burundi. Nchi zote mbili zimekashifiana kwa kudai kujaribu kuangusha serikali zao. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ametoa onyo kali kwenye mitandao ya kijamii. Ikizidi, Rwanda itaendelea na mashambulizi, aliandika. Najua vita vitafika Burundi. Siku moja atataka kuingia Burundi. Hatutakubaliana na hilo, vita vitapanuka. Tisho hili litakuwa kubwa zaidi ikiwa M23 itaendelea na mashambulizi katika Goma kuelekea mkoa wa Kivu Kusini karibu na mpaka wa Burundi ambapo vikosi vyake viko. Kile kinachotafutwa na Burundi hapa ni kuokoa utawala wake, alisema Bwana Stim. Burundi inahofia kuwa kama vikosi vya Rwanda vitaimarisha ushawishi wao katika eneo la Kivu Kusini, inaweza kuteteresha serikali ya Bujumbura. Kile kilicho hatarini hapa ni kuzima uasi huu kabla haujaingia karibu zaidi. Wengine wanahofia kurudi kwa vita mbili zilizoshambulia eneo hilo mwishoni mwa miaka ya 1990 ambazo zilihusisha nchi tisa na kusababisha vifo vya mamilioni ya watu. Mara hii mapigano ya moja kwa moja kati ya majeshi mawili yanaweza kupelekea mgogoro wa DRC kuvuka nje ya mipaka yake. Uganda nayo haihusiki moja kwa moja, lakini pia ina wanajeshi mashariki mwa DR Congo. Wanasaidia serikali ya Congo kwa tishio tofauti la usalama, kuwawinda wanamgambo wenye asili ya Uganda ambao wanahusishwa na kundi la Islamic State. Lakini jukumu la Uganda ni la kutatanisha. Inafanya kazi na Wakongo, huku pia ikidaiwa kutoa usaidizi kamili kwa M23. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaripoti kwamba imewaruhusu kutumia eneo la Uganda kama kambi za njia za safari zao. Kampala inakanusha vikali hilo, lakini imejibu mashambulizi ya M23 kwa kuweka wanajeshi wake katika mkao wa mbele wa kujihami ili kuzuia makundi mengine yenye silaha kutumia vibaya mgogoro huo. Wakazi wa eneo hilo wameripoti wamekuwa wakiona wanajeshi wa Uganda wakielekea eneo la mapigano na hivyo kuzidisha hofu ya kuongezeka kwa eneo hilo. Kama ilivyo kwa Rwanda, Uganda imeingia mashariki mwa DRC siku za nyuma ikidai kulinda mipaka yake, lakini pia ikishutumiwa kwa kupola maliasili hasa dhahabu. Wachambuzi wanasema kuwa italinda maslahi yake ya kiuchumi huku ikiwatupia jicho Wanyarwanda. Ni wazi kwamba Uganda inataka kubaki na ushawishi wake katika eneo la mashariki mwa DR Congo na sio kusukumwa na mpinzani wake nchini Rwanda, anasema Bwana Monsref wa ICG. Lakini Afrika Kusini imechangia wanajeshi wengi katika kikosi cha Jumuiya ya Kusini mwa Afrika kinachopigana pamoja na jeshi la Congo na imepata hasara kubwa. Lakini pia imegonga vichwa vya habari kwa sababu majibishano ya kushangaza kati ya Kigali na Johannesburg hivi karibuni. Raia wa Afrika Kusini wanashutumu vifo vya wanajeshi 14 kusababishwa na vikosi vya Rwanda ambavyo Rais Cyril Ramaphosa amevitaja kwa dharau kuwa wanamgambo wa RDF. Waziri wake wa ulinzi alidai kwamba alimwonya Kagame kwamba kuendeleza mashambulizi zaidi ingetafsiriwa kama tangazo la vita. Hili lilimkasirisha rais wa Rwanda ambaye alisema kwamba maelezo yao yalikuwa uongo.
Na kutoa wito wa Afrika Kusini akiita kikosi katili cha kivita ambacho lazima kiondoke DR Congo. Hii ni sehemu ya mgawanyiko kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. EAC inaiunga mkono Rwanda katika wito wake wa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Kinshasa na M23, wakati SADC inalaani mashambulizi ya RDF dhidi ya wanajeshi wake wakiwemo wanajeshi wa Tanzania na Malawi, na imesisitiza kuheshimiwa kwa uhuru, mamlaka na umoja wa DR Congo. Na huo ndio mwisho wa habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa Tanganyika TV. Mimi ni Erasto Mashauri.